Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Naam, karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu. Leo tuangazie Biblia inasemaje kuhusu majitu ama majianti waliokufa kwenye gharika la Nuhu kama baadhi ya vitabu vya dini vinavyosema. Je, huu ni uzao wa wana wa Mungu na sio wa Anunnaki ama watoto wa Anu, baba wa Enki, akina Enlil, akina Niktika na kadhalika, bila kusahau uzao wa Ariensi. Wanunaki walijificha ama kukimbilia wapi kipindi hicho cha gharika la Nuhu? Ni mambo ambayo tutayanyambua ndani ya HMG. Karibu ndani ya HMG Back to Africa Movement, elimu bora kwa Mwafrika. Karibu ndani ya HMG. Maisha ni mazuri ukijijua wewe umetoka wapi na upo wapi na unakwenda wapi. Hii ni chaneli Tumaini la Mwafrika. Kulingana na maandiko ya Evangeli ama Biblia ama kitabu kitakatifu kwa madhehebu ya Kikristo na baadhi ya Wazayuni, wana walipoongezeka duniani ama wana wa Mungu waliwaona mabinti wazuri na walimbwende na kuwachukua kuwafanya wake zao na kuzaa nao watoto. Kiufupi waliwaingilia kimwili kama sio kukamuana. Uzao uliotoka hapo ulikuwa wa watu hodari makini sana na gianti, majitu makubwa, bila kusahau Og wa Bashan kutoka huko kwa Wanefili. Walikuwa wanakula vyakula vingi na mahitaji mengi, bila kusahau kufollow love kutoka kwa mwanadamu, ambapo wanadamu walishindwa kuhimili vishindo vya kuwahudumia kwa ubora na hivyo kusababisha mateso makubwa kwa wanadamu. Hawa jamaa walikuwa wanapakia, si ajabu mtu mmoja alikuwa anafukia kuku 7 kwa siku ama 10 na chapati 100. Kutokana na wanadamu kushindwa kuhimili mahitaji hayo, walikuwa wakiwakimbia na kujificha kwa hofu ya kuuawa. Wengi walijificha katika mapango, mfano huko Inka, Nazca, Handeni Tanga, huko Kambodia, Misri na kwingineko, kila mahala hapa duniani palipo na mapango. Majayanti hayo yalianza kupambana yenyewe kwa yenyewe na hivyo kuleta machafuko kwa wanadamu duniani. Yaani walianza sasa kulana wao kwa wao baada ya kukosa chakula, huku wakiuana. Mbabe ndiye anamnywa mwenzake damu, mbabe ndiye anapata chakula hapa. Kwa mujibu wa Biblia, walikuwepo Wanefili uzao wa Anu waliokuwa giant kabla wana wa Mungu hawajaja duniani. Hivyo wana wa Mungu walipokuja duniani waliwakuta tayari wana wa Anunnaki. Kama unakumbuka jamaa Og wa Bashan kutoka kwa Wanefili, huyo ni mmoja wao. Kwenye gharika aliensi waliokufa ni giant wa uzao wa wana wa Mungu, lakini Wanunaki hawakufa na gharika. Ndiyo maana Musa alipotuma wapelelezi kwenda Kanaan waliripoti kukuta hao Wanefili huko Kanaan. Katika kitabu cha Enoki alichukuliwa na malaika na kupelekwa mbingu ya tano, ambako huko alijionea kundi kubwa la askari walioitwa Grigori waliofanana na binadamu. Walikuwa na maumbo makubwa zaidi kuliko giant wa duniani. Kama Wanefili ndio hao waliozaliwa na wana wa Mungu, basi hii inaonyesha wazi kuwa gharika haikuwahi kutokea ya kuwa wanadamu wote. Ndio maana Wanefili walisalimika, akina Ogu miguu mirefu walisalimika pasipo kuangamia, Ogu wa Bashani miguu mirefu. Neno la Kiebrania Lefaimu linajumuisha aina zote za makundi ya majitu, majiant ya Kanani, akina Goliati, akina Ogu wa Bashan na wengineo wengi walikuwa ni mabaki ya aina mbalimbali za Wanunaki, watoto wa Anu. Shahidi mbalimbali zimeshindwa kuthibitisha kama kuliwahi kutokea gharika dunia nzima na kuiangamiza dunia kwa maji wakati mmoja kiasi cha kuwa binadamu wote. Jambo hili linaweza kuwa ndio sababu ya kwa nini giant waliendelea kuwepo duniani hata baada ya gharika kutokea. Kuna watu wanaeleza kuwa kuna scenarios mbalimbali zilizopelekea uwepo wa Wanefili baada ya gharika la Nuhu ambalo wengi husema lilitokea na safina kujikita huko nchini Uturuki. Wana wa Jaha ama Mungu, fallen angels, walirudi tena duniani na kuwa na wanadamu kwa tamaa zao wenyewe. Jeni za wana wa Mungu zilikuwa zimelisiwa na Nuhu ama mke wake, hivyo uzao wao ndio uliokuja kuwazaa tena giant ama majianti, majitu makubwa akina Ogu wa Bashan na kadhalika. Wanefili kutokana na uwezo wao wa kubashiri matukio walitengeneza genetic transmutation, ambapo baada ya mafuriko walifufuka tena. Hawa watu walifufuka tena hawa. Baadhi yao waliweza kuepuka mafuriko hayo ama kwa kutoka duniani ama kwenda chini ya dunia huko Katika bara la Atlantis ama katika sayari ya Nibiru. Hii ndiyo inayokubalika sana kwamba huko ndiko walikuelekea baada ama kukimbia mafuriko ya gharika. Hakuna namna yoyote hiyo tunaweza kukataa kuwa aliens hawapo hapa duniani. Hilo hatuwezi kupingana nalo. Enoki ameeleza kuwa malaika alimpeleka mbingu ya tano na kushuhudia askari wa Grigori wenye sura za kibinadamu. Waweza jiuliza anamaanisha nini? Je, hiyo haimaanishi kuwa aliviona ama vipo viumbe wengine wasio na sura kama za kibinadamu? Basi makala ijao ndani ya HMG tutaendeleza hapa hapa, usikose. Makala hizi unaweza kuzipata ndani ya HMG tu, usikose mwendelezo wake, ambapo pia tutakichambua kitabu cha Enoki kwa undani zaidi. Hii ni HMG.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.